Tulitumia kama sehemu ya kuboresha na kupunguza msongamano wa magari ya wananchi wanaotoka Mwenge kwenda Magomeni, kwenda Moroko. Lakini leo tumekuja kwa ajili ya kuangalia mradi mwingine mkubwa ambazo ni sehemu ya jitihada na mahusiano mazuri kwa kazi nzuri anayoifanya Dr. Magufuli na mashirikiano kati ya Tanzania na ndugu zetu wa Japani. Hapa tunao wakandarasi na tunaye mshauri wa mradi kutoka Japani, lakini pia wamefanya kazi wakishirikiana na mzawa kama sehemu ya kusubcontract na kuongeza uwezo kwa wazawa ili waweze kumudu miradi mikubwa. Ndugu zangu, barabara ya Moroko kwenda Mwenge inapanuliwa tena na ujenzi umeshaanza ikiwa na laini 4 mpya ukiunganisha na ile ya zamani ambayo nyote mnaifahamu tunaitumia, maana yake unaongelea sio chini ya laini 7 kwenda 8. Kwa hiyo ni barabara ya kisasa ambayo inajengwa ikiwa imezingatia pia miundombinu ya maji kutokana na mvua. Na nyinyi wenyewe mmejionea ya kwamba serikali ya awamu ya 5 bado inaendelea kuboresha mazingira kwa kujenga miundombinu ya kisasa zaidi ili kuwapa waweni wananchi si tu katika usafiri, lakini pia hata nyakati za mvua inaponyesha waweze kuondokana na adha ya maji mengi. Hapa tulipo ni kwenye mfereji mkubwa ambao mtu mwenye urefu wa kwangu anatembea ndani bila kuwa na shaka. Lengo lake ikiwa ni kubeba maji yote yanayotoka Shekilango yanayopita eneo la chuo chetu cha ustawi. Watu wanafahamu katika hayo maeneo jinsi ambavyo adha ya mvua inapokuwepo na maji yanavyojaa. Lakini maji haya yote yanachukuliwa, yanabebana na maji yote yanayotoka eneo la sayansi yakiwa yanaelekea moja kwa moja kupita nyuma TANESCO kuelekea baharini. Kama mnakumbuka kule Mayfair kulikuwa na mfereji mkubwa ulijengwa na ndugu zetu wa TANROADS. Lengo hili la huu mradi pia kuhakikisha maji yote yanaondolewa na wananchi wanapata uweni wa kusafiri na kuishi katika mazingira yao bila shida yoyote ile. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, barabara 4 mpya zinazojengwa, katikati pameachwa kwa ajili ya mwendo kasi, ambapo tayari lami iliyopo tunayoitumia itatumika pia kwenye kuboreshwa zaidi na kutumika kwa ajili ya mwendo kasi kutoka Moroko kwenda Mwenge. Lakini pia niwakumbushe tu kuna njia nyingine inayotengenezwa kama service road yenye upana wa zaidi wa mita 6.5 inayoweza kutoa magari na kuyaingiza moja kwa moja Mwenge stendi. Maanake kuna ujenzi wa stendi mpya itakayojengwa Mwenge kwa ajili ya mazingira mapya kuendana na miundombinu mipya ambayo Dr. Magufuli anaitengeneza. Hiyo barabara ikitoka Mwenge inapita pale Kebis, inarudi inaingia kukutana na mapambano pale kwenye eneo kubwa maarufu ambao watu wamezoea kuona baa, inapita nyuma ya chuo cha ustawi, inakuja kutokea sayansi. Lakini pia itaenda kuungana na kile kibarabara kidogo cha nyuma ambapo kinakuja kutokeza kwenye barabara inayokwenda Akachube, kuhakikisha kwamba pote panapitika kwa lami, tena lami ya viwango vya juu. Barabara zetu zitakuwa na taa pia, mifereji kama nilivyosema, kuhakikisha maji yanatoka, lakini pia njia 4 mpya zilizoongezeka, na mwisho wa yote katikati mwendokasi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jiji letu linapitika, na si tu kupitika, linapitika kwa urahisi zaidi na kuokoa gharama za maisha ya Watanzania. Kwa mimi nawashukuru sana ndugu zetu wa Japani kwa mahusiano mazuri walionao na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa mradi huu mkubwa na mzuri. Lakini zaidi ya yote niwaambie tu Watanzania kwamba miradi hii yote ni kwa ajili yenu na Dr. Magufuli anaifanya kwa faida kubwa ya Watanzania wote. Na si kama serikali ya mkoa, serikali ya wilaya ya Kinondoni na serikali kwa ujumla, watumishi wote tunampongeza Dr. Magufuli kwa kuibadilisha Dar es Salaam. Jana tumejionea wenyewe Temeke kazi inayoendelea kule. Leo Kinondoni kazi mnaiona. Na hata tukitoka hapa twendeni Bwawani mkaone. Bwawani ambao water table ilikuwa juu na wananchi walikuwa wanateseka kwa maji. Lakini Dr. Magufuli kashatupa pesa, tumeshajenga zaidi ya kilomita 3 na drainage system imeshatengenezwa kuhakikisha kwamba maji yanaondoka. Lakini wajulishe tu hapa tulipo kutokea Bamaga kwenda Shekilango, mkandarasi yupo, barabara inajengwa kwa njia 4. Manake pia upanuzi huu unaondolea adha kubwa ndugu zetu wa Sinza na wale ambao weekend wanakwenda kwenye makumbi ya harusi na sherehe mbalimbali kutokuwa na misongamano. Na nyinyi mnafahamu juzi tulikuwa tunatembelea mto Sinza kwenye urefu wa kilomita 16, kilomita 8 zinajengwa na zinajengwa kumpelekea mwananchi pia aweze kupita kwa baskeli na maeneo mengine kuboreshwa na kina kiwa kirefu na kuhakikisha kwamba maji yanapita. Lakini nyinyi pia mnafahamu ya kwamba mto Msimbazi wenye urefu wa kilomita 32 tunajenga na pesa ishapatikana dola milioni 120 Kuhakikisha kwamba mto Msimbazi unatumika kama sehemu ya utalii. Jamani, hakuna mwingine wa kumfananisha kwa zama zetu zaidi ya Dr. John Joseph Magufuli. Anayetaka maendeleo amunge mkono, asiyetaka tukutane naye mbinguni. Sisi tukiwa tunakula raha, yeye yuko upande wa pili anachoma moto. Kulikuwa na ilani ya vyama vingi na ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kila ilani ilikuwa inaeleza namna ambavyo inakwenda kufanya mabadiliko. CCM imeaminika na ilani yake ndio inayotekelezwa. Hapa tulipo ni moja ya kata kati ya kata 102 katika jiji la Dar es Salaam. Kata hii inajulikana kwa jina la Mwananyamala, na tuko kwenye mtaa ambao watu wote wanaofahamu kutokana na mafuriko ya kila mara na mateso ya wananchi, na hatimaye jina la Bwawani kuonekana ndio jina sahihi la mtaa. Lakini Rais Magufuli kafanya mabadiliko, na mabadiliko haya si mabadiliko ya maneno, bali ni mfumo na msingi mizuri iliyowekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hatimaye zaidi ya kilomita 7 soko pamoja na mifumo bora ya kuondoa maji ya mvua inajengwa ndani ya kata ya Mwananyamala na hasa katika mitaa yetu ya Bwawani. Kwa hiyo niwashukuru wananchi kwa kuendelea kumwamini Dr. Magufuli. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa na timu yangu, kazi yetu ni kuonyesha kila ambacho alikiahidi kwa kuonyesha utendaji wake na matokeo ambayo yanaenda kutoa unafuu kwa wananchi wengi, hasa wanaoishi maeneo ya mabondeni na walioteseka kwa maji kipindi cha mvua zinaponyesha. Rai yangu ni kwamba mitaro hii yote iliyojengwa ni kuondoa maji ya mvua, sio maji ya chooni. La pili, rai yangu, hii mitaro iliyojengwa ni kuondoa maji ya mvua, sio uchafu mnaotupa kutoka kwenye makazi, zikiwemo na chupa, mifuko pamoja na kila aina ya ghasia. Tukifanya hivyo, tutakuwa si tu kwamba tunamadhibu na kumkosea Dr. Magufuli kwa utekelezaji wake mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunajiadhibu sisi wenyewe, sababu mitaro hii itaziba, tutakumbana na adha ya maji, tutarudi kwenye maisha yetu yale yale. Mlitaka mabadiliko, Dr. Magufuli amewapa mabadiliko kwa kuwajengea miundombinu mizuri. Naomba muitunze na mzingatie sheria, taratibu na kanuni.
Labda una kauli gani kwa makandarasi?
Tunawashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri wanaoifanya. So kazi inajieleza yenyewe. Na nyinyi mtakumbuka Kinondoni ni moja ya wilaya zilizoathirika miaka ya zamani kujengwa barabara zenye chini ya kiwango na kufanya kila baada ya miezi mitatu mashimo na hatimaye kurudia barabara zile zile, na wananchi walioko pembezoni mwa jiji wakikosa barabara. Juzi mmeona tumezindua ujenzi wa Makongo Juu yenye urefu wa kilomita 4.5. Mmeona tumeenda kuzindua barabara ya Madale kwenda Wazo yenye urefu wa kilomita 6. Ilikuwa ni ndoto. Kwa nini? Kwa sababu zilikuwa zinarudiwa barabara za mjini tu, na walioko pembezoni mwa mji wanakosa fursa hiyo kwa sababu ya ujenzi mbovu wa wakandarasi. Serikali chini ya Dr. Magufuli na sisi katika ngazi ya mkoa tumeendelea kusimamia kuhakikisha kwamba ujenzi wa barabara unazingatia viwango vinavyotakiwa. Na mnafahamu wakandarasi wote wabovu tunawaondoa, wale wazuri wanaendelea kupata kazi. Kwa mmoja wapo waliofanya Bwawani, wote tunaona kazi ni nzuri na usimamizi mzuri. Tuna imani mwendo huu ukiendelea kama tulivyoona upande wa pili kutoka Moroko kwenda Mwenge, jinsi barabara zinavyojengwa, tunataka viwango vya namna hiyo. Kwa mkandarasi yoyote anayetaka kupata kazi Dar es Salaam azingatie viwango. Asiyetaka kupata kazi Dar es Salaam afanye chini ya kiwango.